Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 12 2021, juma la tatu la Majilio. Somo la kwanza linatoka Mwanzo 49 aya ya 2 na aya ya 8 mpaka ya 10. Siku ile Yakobo aliwaita wanawe akawaambia, kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo. Mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba na kama simba mke. Ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria katika miungu yake, hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani milele. Ee Mungu, mpe mfalme hukumu zako, na mwana wa mfalme haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki, na watu wako walionewa kwa hukumu. Kiitikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na mwingi wa amani milele. Milima itawazalia watu amani, na vilima navyo kwa haki. Atawahukumu walionewa na watu, atawaokoa wahitaji, atamseta mwenye kuonewa. Kiitikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na mwingi wa amani milele. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na mwingi wa amani, hata mwezi utakapokoma, na awe na enzi toka bahari hata bahari, toka mto hata miisho ya dunia. Kiitikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na mwingi wa amani milele. Jina lake na lidumu milele pindi ling'aapo jua. Jina lake liwe na wazao, mataifa yote na wajibariki katika yeye na kumwita heri. Kiitikio: siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na mwingi wa amani milele. Injili inatoka Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 17. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruth, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Sulemani kwa yule mke wa Uria, Sulemani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babiloni. Na baada ya ule uhamisho wa Babiloni, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristu. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babiloni ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babiloni hata Kristu ni vizazi 14. Injili ya Bwana. Mtakatifu Olimpia mjane, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.